Mapinduzi katika sekta ya usafiri wa reli Tanzania yanashika hatamu. Miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati kupanua sekta nyeti ya usafiri, takribani trilioni 7 fedha za Kitanzania zimeidhinishwa kwa ujenzi wa mradi, huku Watanzania zaidi ya 5,000 wakinufaika na ajira. Wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya kushuhudia mradi huu ukimalizika na kuifanya Tanzania kuingia katika rekodi ya nchi zinazotumia mfumo wa reli ya umeme.
Ukiangalia nchi kama Kenya vitu vingi imetushinda. Nahisi leo hii tunajivunia barabara Morogoro Road, watu wanakuambia hiyo sio barabara, Nairobi kuna barabara nyingi na vitu vingi. Yaani kwa kifupi kwamba swala la usafiri ndio linafanya nchi kuwa na maendeleo ya haraka sana.
Mradi huu wa reli ya kisasa unatazamiwa kuwa na umbali wa kilomita 722 kutokea Dar es Salaam hadi Isaka Mwanza. Tayari makabidhiano kwa baadhi ya mabehewa kutoka kwa kampuni ya Korea Kusini yamefanyika. Ujio wa reli hiyo ya umeme unatazamwa kupunguza muda wa kusafiri kwa Tanzania. Ardhi na mali nyingine za wananchi wapatao 6514 zenye thamani ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 83 zatakiwa kuhamishwa ili kupisha ujenzi wa reli kwa kipande cha Dar es Salaam na Morogoro. Watanzania wanaamini reli hii ya kisasa itafungua uchumi wa taifa hilo lenye idadi ya watu milioni 61.
Mi nafikiri kitu kama hicho kusimama na kiendelee kuendelea kufanya kazi, kitakachosababisha ni utawala utakao kuwepo, viongozi watakao kuwepo. Na kiongozi anaweza akawepo, lakini inategemea morali yake kwamba atakuwa yuko active kusimamia lile jambo likaenda sawa sawa.
Mimi kama Mtanzania afu mtu ambaye nimezaliwa Dar es Salaam ila kwetu ni mbali, ndio njia hizo za treni. Nimepokea vizuri kwa maendeleo kwa sababu leo hii nchi za wenzetu nasikia mtu anafanya kazi labda Mwanza anaishi Dar es Salaam, ni hatua ya maendeleo. Mfano umepata kazi labda kwenye shirika unapata 180,000 70 kwa hesabu ya siku, kwa 70,000 nauli sio nyingi sana, kwa sababu huenda ulivyokuwa hapa hiyo kazi ulikuwa una. Ni maendeleo tosha.
Reli hii inatarajiwa kuzinduliwa mwaka huu kwa awamu, ambapo itatumia umeme unaozalishwa nchini Tanzania. Ingawa wasiwasi mkubwa unahusishwa na upatikanaji wa nishati hiyo ya vyanzo vya kuzalishia umeme kutokana na maji, wakati huu dunia ikikumbana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi.